Hujambo na karibu katika udukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, ikiwa leo ni tarehe 16 ya mwezi wa 10 mwaka 2022. Siku nyingine nzuri kabisa tunakutana kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania, dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Naitwa Shehani Mzaina, hii ni Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi. Na bila kupoteza wakati tuanze rukuzi Jumapili leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Samia ipokeeni bima ya afya kwa wote, asema itarahisisha na kuimarisha huduma za afya, aagiza udhibiti utoroshaji madini, awapa barabara za lami Geita. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika polisi yatoa onyo kampuni za upandaji fedha, habari katika ukurasa wa 3. Majaliwa nchi elekea kujitosheleza kwa sukari, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Dr Mwinyi azungumzia manufaa ya ziara Oman, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti Habari Leo Jumapili leo limeandika kamati ya bunge yataka uharakishaji EACOP, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Hata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, ninalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kitanzi kipya cha mawaziri wamo Januari, Ummy Kairuki na Mashimba waliojifunga kwa ahadi kwa wananchi. Rais ampa jukumu Dr. Biteko utoroshaji madini. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Mwananchi. Mwananchi limeandika sababu uwezekano kuzaa kwa wanawake kushuka. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili na ukurasa wa 3. Gazeti hili likiandika matumizi ya dawa za kuongeza hamu ya tendo, ongezeko la wanaojifungua kwa upasuaji vyatajwa kuwa miongoni mwa sababu. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika ukame wapaisha bei ya nyama da, ukame unaosababishwa na mabadiliko ya tabia nchi, kufunguka kwa milango ya kibiashara na nchi jirani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi kwenye ukurasa wake mbele ya habari za michezo na burudani umeandika tunafunga show kibabe. Gazeti hili likipambwa na picha ya Clatous Chama, Fiston Mayele pamoja na Prince Dube. Undani wa taarifa hizi unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mwanga wa jamii mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni mtaalamu kwa mkemia mkuu midoli na sumu ni chanzo cha figo kuharibu fizi kuwa za bluu. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti Nipashe. Nipashe limeandika Samia avutiwa na Geita, habari katika ukurasa wa pili. Sungusungu apewa kazi ya kuzuia ndoa wahitimu la saba, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Nipashe. Nipashe habari nyingine zilizopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni Shaka Samia ni pumzi mpya ya maendeleo, habari katika ukurasa wa pili. DC atoa onyo watoto kujilea, habari katika ukurasa wa 3. Mkurugenzi lawamani wa kutafuna fedha za watumishi, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika wanaotumia majina ya viongozi kukwepa kodi kikangoni, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Lakini Nipashe kwenye habari za michezo na burudani limeandika Simba Yanga Azam kazini, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 24 wa gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tuligeukia sasa gazeti Mzalendo lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumapili ya leo ni Rais Samia Kiboko aanza ziara ya siku mbili Geita, agusa kila sekta ya maendeleo mikoani, imo ya umeme na madini. Pia awagusa wamachinga, ahidi utekelezaji wa viwango wa ilani ya CCM. Habari ni katika ukurasa wa pili wa gazeti Mzalendo. Mzalendo limeandika Migiro Sefue wachambua utekelezaji wa falsafa za Nyerere. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti Mzalendo. Majaliwa akosha utekelezaji maagizo kujitosheleza sukari. Habari katika ukurasa wa 5. Uongo uzushi kuhusu matende. Habari katika ukurasa wa 7. Polisi kuichunguza kampuni ya Kalianda. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 10 wa gazeti Mzalendo. Mzalendo limeandika Rais Dr. Mwinyi ataja faida za ziara yake Oman. Shaka afunguka kasi ya maendeleo nchini. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti Mzalendo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Mzalendo linanipa fursa kutazama habari za michezo na burudani Jumapili ya leo. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani, lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni ngoja tuwaonyeshe mastaa Azam kuoga noti, Simba mzuka, Yanga yafanya kufuru, Ibenge aingia ubaridi. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Ikumbukwe mechi zitakazopigwa leo CAF ni Simba dhidi ya Agosto, uwanja wa Benjamin Mkapa, Al Hilal dhidi ya Yanga. Mchezo utapigwa Al Hilal Stadium nchini Sudan saa 3 kamili usiku, wakati wa Azam vs Al Khadar uwanja wa Azam Complex. Undani wa taarifa hizi unapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Serengeti zafanya kweli, Mdamu anarudi, mtu wa mpira, hadithi ya msara, vyote vinapatikana kwenye kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika kubwa kuliko Liverpool vs Manchester City ni leo Jumapili saa 12:30 jioni Anfield. Lakini pia gazeti hili limeandika ligi kuu Hispania leo Jumapili ni Real Madrid vs Barcelona saa 11:15 jioni Santiago Bernabeu. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Lakini pia ninalo gazeti Sport Extra mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili ni kwa show ya leo lazima wakae, kocha D'Agosto akubali balaa la Simba, Nabi awapangulia kikosi wa Sudan. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Michezo mbalimbali itakayopigwa hii leo ni Simba vs D'Agosto saa 10 kamili jioni, Azam vs Al Hada, mchezo utapigwa saa 1 kamili usiku. Azam FC wana jambo lao. Al Hilal vs Yanga ni saa 3 kamili usiku. Lakini pia gazeti Sport Extra limeandika mastaa Simba waonywa, Mgunda aachiwa msala, Serengeti Girls waichapa Ufaransa kombe la dunia. Lakini pia gazeti hili limeandika Yanga Sports Club tunapindua meza, wachezaji wawekewa bilioni 1 mezani. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Extra. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Sport Extra mikononi mwangu ninalo gazeti Sport Raha, burudiko tosha, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni wafe ngapi, Mgunda kuandika historia mpya leo, Simba kudhihirisha ukubwa wake, punzi ya moto kuitesa Agosto, Ahmed Ali joini taifa tumalize kazi. Lakini pia gazeti hili limeandika tutawashangaza mastaa watatu kuivusha Yanga Sports Club kuendeleza rekodi ugenini. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Azam FC inawezekana, Vipers waichapa TP Mazembe nyumbani, Mayele nitatetema Sudan. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Sport Raha. Sport Raha likiandika fuatilia tamthilia ya Huba na Jua Kali katika kurasa za ndani za gazeti Sport Raha, burudiko tosha. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Gazeti Sport Raha linakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania Jumapili ya leo. Asante kwa kutuchagua, asante kwa kuwa pamoja na sisi.